Muhimu sana bwana, watu wangu hawa bwana. Nimepewa hapa, unaona bie kabisa Kenya yetu hii. Kuna rafiki yangu hapa ameamua kunizawidi, eh? Nasema nisizembee kila wakati, lazima nitumie Deno na ndugu zake sasa wenyewe, eh? Mambo mazuri haya. Na upande ule mwingine unaona kuna jamaa ametoka ziara, eh? Sasa anashuka kutoka kwenye mashua boat, alafu aingie hapa. Ni Watamu na ina raha zake. Kwa hiyo Kenya ni moja hii na raha sana kukumbatia utamaduni pia siku zote. Unaweza kuona jinsi walivyo wengi wenyeji na wageni wamekuja, lakini jamaa unaona ni fundi sana wa kutengeneza hizi bidhaa, bidhaa ya kipekee na inahitaji utaalamu wa aina yake kwa ajili ya kufanikisha haya yote. Yote haya ni utamaduni tukiangalia vizuri, unaona muhimu sana. Kwa hiyo inapendeza ajabu hii, eh? Muhimu sana utalii wa ndani, eh? Au sio?
Sana sana.
Muhimu sana bwana.
Hivyo hivyo. Nero bare si chai.
Niko tu na ka 50 hapo.
Nera.
Mpatie kitu kidogo bwana, huyu jamaa wangu sana muhimu sana.
Niko na hiyo ndio. Sina pesa nyingine hapo.
Mimi hata sina.
Kama
Hizi mnauzaje sasa?
ukitaka science nakwambia.
Niambie bei. Nikitaka sasa niambie.
Unajua wewe ni Mwafrika kama mimi.
Twende twende. Wewe Mwafrika.
Eh. Unajua hii.
So nimeacha Dennis akiendelea kusikizana kwa ajili ya kupata kitu angalau, either iwe ni ushanga, ili angalau waweze kupendeza, manake hawa ni wenzetu, huwa sana sana ni Wasamburu, kuna Wamasai, ni wataalamu, hata Wakikuyu, jamii ya Wakikuyu, Wakisii, Wakuria ni wazuri sana kwa kutengeza hizi bidhaa vizuri sana mzee.
Ndio anarudi sasa hivi.
Ndio raha hapa. Hii ni low angle, eh? Low angle photography, low angle iko poa, eh?
Sawa.
Hapa tunaweza andika maneno tu.
Hapa kuandika sasa ina bamba.
Mimi kuingia baharini siingii mzee, naogopa maji. Bahari noma, eh? Bahari noma. Kwa raha zetu. Ui. Itafuta mzee. Ah. Sawa, wenzangu nao wanaandika. Na pia kuna beach volleyball, beach volleyball.
Hii ni game sawa. Hebu cheki.
Iko bie?
Hebu cheki volley. Hapo ukitokea sasa iko sawa wallahi.
Oh, hiyo nachezea hapa.
Hapa beach hapa inakuja.
Yes. Kwa hiyo ni ziara tu kidogo kidogo kwa ajili ya kujua ni nini hasa kinachoendelea kwenye maeneo haya, kujipatia utaratibu wa kipekee kuweza kutembea katika maeneo haya ya Watamu, na ni beach ambao kwa hakika fukwe ambao ziko smart kabisa, watu wanaogelea, watu wanaendelea kupata burudani kiasi cha haja, na kule wanaingia deep seas kwenda kuona pombo. Pombo, unajua pombo? Pombo ni dolphins. Pombo ni dolphins. Na upande wa pili kule ni hoteli. Kwa hiyo sitaki kunasa upande ule mwingine, manake kuna kitu inaitwa privacy. Wenyewe wapate kujienjoy, tusije tukawamulika. Safi sana hii. Jua lakini jua mzee, jua la utosini.
Hapa ni mapenzi.
Noma sana. Noma sana, noma sana. Hauhitaji hela nyingi, bora safari yako basi. Unatua Watamu na mambo yanaendelea. Hii ni public beach. Serikali imetenga mahususi kwa faida ya wananchi wake. Tena inakuwa ni bure bilashi, ila kutumia
Utaingia.
hizo facilities lazima kwa vyote vile uwe na uwezo wa ulipie. Kama ni facilities, kutumia boat, kuingia kwenye hoteli, hapo utalipia. Lakini mengine basi we mwenyewe unakuja kurusha roho. Mtu na senti zake unatumia hizo hoteli. Ndio hivyo bwana mtu yangu. So bwana, nikufunga chapter habari 254 Watamu.
Huwa tena tunaenda beach.
Atarudi huku hivi.
Hiyo beach ni mingi. Oh, tumekuja.
Beach ni ndefu mpaka kule.
Lakini tutaingia na hata huko.
So tumeshaona sawa, eh?
Ndio Hii inaitwa
Ah. Sije nikaingia baharini bana. Aje mzee?
Ah, karibuni.
Safi sana. Asante, nashukuru.
Hamtaki kwenda baharini kesho?
Labda next week.
Kwa nini leo?
Leo kwa sababu ya wakati tumetoka sehemu nyingine tofauti. Kwa hiyo sasa tulikuwa Malindi.
Mombasa. Eh.
Tulikuwa Malindi. Kwa tumekuja kuzunguka kidogo sasa, lakini labda pengine next week ndio nipate fursa.
Oh, mko kwa seminar.
Hata sisi ni ziara tu ya kupumzika tu.
Okay.
Yes.
Tunaweza tukuorganize full day, tukaenda kuona dolphin, alafu tunaingia Mangrove Sudi Island.
Oh, hiyo huwa ni hela ngapi hivi?
Hiyo tunafanya 4 4000 pamoja na tiketi yako na chakula yako na soft drinks.
4000. So ni saa ngapi kwenda kukaa kule ndani?
Saa 3.
Only 3 hours.
Unatoka asubuhi. Kwanza asubuhi unarudi jioni saa 3.
Asubuhi ya saa ngapi yani? Saa 3.
Unarudi hapa saa 10.
Saa 10.
Mm.
Hiyo ni almost the whole day mzee.
Yes.
Lakini ina raha yake.
Ni nzuri sana, mtaenjoy.
Huko tunaona pombo ama nini?
Kila kitu unaona pomboo, unaona marine park yetu, unaona corals, samaki.
Sasa mtu okay, ujieleza hapa, mtu akiwa Nairobi ama wapi anataka kuja hapa kutafuta wewe mwenyewe akupate.
Ndio.
Jitambulishe.
Ah, mimi ni mtu wa ama boat owner, boat owner.
Boat owner.
Nauza safari, Safari Blue inaitwa Safari Blue, ndo hizi hapa.
Aha.
Tunachukua kuanzia saa 3 asubuhi tunarudi jioni saa 10. First tunaanza Dolphin,
Dolphin wale wanapatikana kwa umbali gani kutoka hapa, kilomita ngapi?
kilomita 1 tu, kilomita 1 tu kidogo.
Kilomita 1.
Tunaenda kuona dolphin, alafu tukishakuona dolphin tunaenda Marine Park, tunafanya snorkeling hapo Marine Park, alafu tunaenda Garuda Island hapo half an hour, then tuingie ndani Sudi Island, Mida Grand, yeah, Mida Creek.
Ah, Sudi Island.
Then pale tunafanya barbecue, tunakula lobster, fish, tunafanya yeah, kwa hiyo hiyo pesa kwa
Kwa hela zetu tena ama kwa ile ile ambayo tumekwenda nayo? Ah, hela ngapi hiyo sasa? Kwa mteja ndiye aweze kuelewa.
ni 4 4000 Kenya man pamoja na tikiti yako.
Ah. Tiketi yako ile? Tiketi karibu pesa ngapi hivi?
Tikiti ni 130, 130, 130.
Boss, hiyo ni affordable mazee. Hii ni pesa ambayo inawezekana. 180 na 4000 affordable.
Alafu hiyo ni inclusive soft drinks na mineral water, alafu unakula seafood, unakula na kila kitu kwa ufupi.
Kila kitu eh.
Yes,
Kwa mtoto mdogo anaruhusiwa kupanda boti.
anaruhusiwa.
Usalama, unajua pia kuingia baharini balaa mzee.
Usalama first kwanza, usalama huko vizuri sana. Kwanza sasa tuna life jacket kabla hujaingia kwanza pale tunaveshwa life jacket self nini hiyo, unaveshwa life jacket alafu ndo unaenda.
Safe.
Hasi haturuhusu kwanza ilitokea ile nini, sasa hii tuna life jacket, tunapata life jacket, unavaa unaveshwa, alafu tunaendelea na safari zetu.
Aha.
Na sana sasa hii pia bahari iko mzuri, imetulia.
Okay. Imetulia, haina mawimbi. Ha. Mkumbushe jina na labda kupata Zuberi.
Jina langu mimi naitwa Zuberi. Yes, Watamu ndio Blue Bay kabisa.
Watamu hapa. Watamu naambiwa ni tamu mzee.
Pamoja.
Safi Zuberi, tutakutafuta kwa wakati mwingine.
Sawa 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 sawa, okay,
Sawa, asante. Bila shaka wa Zuberi huyu anakupa siri. Unapofika Watamu kuna mambo mazuri na mambo na boat ride.
ndio
Boat ride, wacha labda nikuonyeshe upande huu ni huku hivi, ina maana kwamba unaingia unapata burudani kuanzia asubuhi saa 3 mpaka saa 10 upo baharini ukitembea.
onyeshe. Saa 10
Kwa hiyo
tunaenda Sudi Island alafu una relax.
Sudi Island.
Yeah, Sudi Island una relax, unapata kutembea pale Sudi Island, unaona, alafu tunafanya barbecue.
Aha. Aha.
Oh, yes, unakula.
Wacha tutawasiliana utakaporejea basi, na maana nitapenda sana nisafiri kwenda kule probably next week.
Ah, ndio, hakuna shida, karibuni.
Next week kwa sababu hii nchi ni yetu, mambo ni mengi tunaweza fanya na tunaogopa.
Ndio, kuna mambo mengi, mambo mengi sana,
Hebu ongea na mtu kutoka Kakamega, manake mwisho amefika Kisumu tu, mtu hataki kutoka Kisii, hataki kutoka Kitale.
kuna mambo mengi yeah. Ah, kujeni huku muone coast.
Coast.
Yes, mule seafood huku, sio maji baridi huko, samaki ya maji baridi kule ni maji ya chumvi, samaki iko tamu sweet sana.
Watamu, mambo matamu, watamu, watu watamu, watamu.
Yes, watamu kabisa. Watu pia ni watamu.
Ah, raha sana bwana mtu yangu. Bila shaka tembea Kenya, tembea Kenya.
Tembea Kenya uone, ujione.
Ujionee, usihadithiwe.
Yes, kuja Watamu, watu watamu Wako tamu.
Haina haja unatoka hapo unaenda Marekani, unaenda Ulaya. Wako watamu eh.
Na wenyewe pia watamu, iko tamu.
Anaona mwenyewe mazee. Hii sitahadithiwa tena mazee. Nimefika mwenyewe kwa miguu yangu miwili, nimefurahia, nimeona.
Ndio.
Naona sawa wananiangalia wanashindwa vipi? Mimi ni mwanahabari.
Alafu pia kuna shark hapa. Small shark ya.
Shark. Oh, wanafika mpaka hapa.
Hapa hapa reef shark. Unaziona hizo hapa.
Du. Oh, ya. Si ni hatari mzee.
Hazina hatari. Kuja.
Papa naambiwa papa hawa mzee. Oh, we. Na kule ndani?
Twende pale nini? Twende kule utaziona. Eh.
Huko nao sifiki kabisa kabisa, ni ushanitishia.
Twende pale. Nzuri sana.
Nishatishiwa tayari bana.
Hiyo ni small shark kwa sababu ni reef shark haijiumi.
Oh, haziumi eh?
No. Twende hapo.
Oh, naziona hapo hizi.
Kuja uchukue kuja.
Najua nimevaa viatu sasa.
Ah, umevaa viatu kweli.
Siwezi ingia hapo. Nimeona miamba hapa bwana wanatembea. Eh?
Unaona zile pale. Ziko nyingi pale, zile pale ziko nyingi kabisa.
Ninaona. Lakini wanakuwa wakubwa mpaka wanakuwa nini wenyewe ama?
Wakiwa wakubwa wanaenda outside the reef.
Eh. Aha.
Sasa hii zimeletwa hapa na mama yao imekuja mpaka katika ile mlango wa kuingilia hapa, zinazaliwa zinaachwa hapa, kwa sababu hizi zikiwa zimezaliwa kule ndani outside zinaliwa na wale wakubwa.
Aha. Okay. Zitaliwa. Okay.
Sasa zinakaa mpaka zinakuwa kubwa, alafu zinaenda nje.
Boss, nikushukuru sana.
Sawa sawa,
Mimi naweka miadi mazee, nitarudi majaliwa na tufanikisha yote mzee.
hamna shida. Sawa sawa, tuko pamoja, ndiyo kabisa bana.
Mzee Zuberi mwenyewe.
Na wewe unaitwa nani?
Shukrani za dhati. Naitwa Michael Were Moposia.
Sawa sawa, tuko pamoja.
Nashukuru sana brother.
Sawa sawa, pamoja.
Okay, asante.
Sisi tunafanya kazi na KWS.
Oh, KWS, shirika la wanyamapori nchini Kenya.
Yes. Yeah. Umeona eh?
Anafanya na shirika la wanyamapori nchini Kenya, unaona KWS. Yaani pia ni kujenga taifa letu.
Eh, kujenga, yes.
Wizara, idara, na ni muhimu pia kutunza wanyama, muhimu sana.
Yeah. Wanyama kabisa.
Nikushukuru sana bwana.
Sawa, asante sana.
Pamoja sana.
Pamoja.
Asante.
Okay.
Shukrani za dhati bwana.
Sawa, bye bye.
Asante. Hadi wakati mwingine mzee.